Katika kitabu cha The Diary of the CEO kina misingi mingi ya mafanikio na katika kila msingi kuna sheria kadhaa ndani yake. Sasa nimejaribu kukipitia tena kitabu cha The Diary of the CEO katika ule msingi wa kwanza kabisa nika cite sheria ya kwanza. Sasa sheria ya kwanza nikapenda ni explain kidogo. Ni fupi, ni concept fupi, lakini nimeona ni ya muhimu sana, nikawa nitengenezee clip chap chap ili kila mmoja aweze kuelewa na wewe kama msomaji uweze kupata note hata kama hujakisoma kitabu. Sasa hiyo sheria ndogo inaitwa wazo dogo la uongo. Wazo dogo la uongo maana yake ni wazo ambalo watu wengi ambao wana maono wanalo. Ni wazo la awali kabisa, ndio maana limeapia kama sheria ya kwanza katika msingi wa kwanza mafanikio. Sasa wazo dogo la uongo lina maana gani? Unajua, mtu anaweza akawa na idea amepata, au akawa na ndoto au kitu fulani cha kimaendeleo cha kuifanya, kusema kwamba hii kitu nikikifanya kitakuwa na matokeo makubwa sana kwangu. Sasa anakuwa na plani ya kukiwaza, lakini anapokuwa anawaza ni lini akifanya au achukue hatua ya kukifanya, ndio inakuwa ni mtihani. Anasema kwamba nitafanya tu, haina shida, ngoja nitafanya, ngoja nisubiri, nitafanya. Yaani anakuwa anawaza kwamba nitafanya, lakini ile kufanya sasa, kuanza ndo anashindwa. Sasa hii ndo wazo la uongo kwamba nina jambo naliwaza nitalifanya, lakini sijalifanya, lakini nitalifanya. Hilo ndo wazo dogo la uongo. Sasa hili ni wazo lina maana gani? Imeandikwa imesema kwamba watu wengi hawaanzi kufanya mambo kwa sababu wanafikiri. Sasa hapa kuna excuses. Kuna watu wanasema kwamba nina wazo zuri la biashara, lakini nitaanza nitakapopata mtaji wa kutosha. Au mtu anaweza kuwa na wazo zuri la biashara akasema kwamba nitaanza labda nitakapopata kazi nzuri. Anasema nina wazo zuri la biashara lakini nitafanya labda nikifikisha labda miaka kadhaa, sasa hivi labda umri wangu bado mdogo, nitafanya nikishafikisha miaka kadhaa, au nitafanya nitakapooa, au nitafanya nitakapoolewa. Umeona? Au mwingine anasema kwamba nitafanya nitakapopata ujuzi wa kutosha, kwamba sasa hivi bado sijapata ujuzi, nitakapopata ujuzi wa kutosha ndio nitafanya, ndio nitaanza. Sababu hii ndio imewafanya watu wengi wakwame katika njia yao kuelekea mafanikio. Pointi hii hii ya kusema kwamba nitafanya, nitafanya, nitafanya ndio imewakwamisha watu wengi, wanabaki pale pale mwaka mzima, mtu yuko huko miaka 2 hajachukua hatua yoyote. Lack of devotion, lack of commitment, ukoswaji wa uthubutu huo. Pointi hii au wazo hilo ni la uongo kabisa, kwamba nitafanya, nitakuwa tayari. Kwa hiyo unapokuwa una imagine kwamba nitafanya muda ukifika, nitakapokuwa tayari, nitafanya nitakapokuwa na utayari, yani ni kujifariji, ni excuse ya kujifariji kwamba nitafanya nitakapokuwa tayari. Wakati upi? Wazo hilo ni wazo dogo la uongo. Sasa mwandishi yeye anatoa testimonial yake kabisa, anatoa ushuhuda wake kwamba yeye alifanikiwa, lakini wakati alianza biashara hana mtaji wa kutosha, alianza biashara hana ofisi, hana uzoefu, hana ujuzi. Aliamini kwamba unapokuwa katika process ya kuendelea ndivyo unavyojifunza, ndivyo unavyojijengea uwezo wa kuhold mambo yale ambayo una ndoto nayo katika safari. Unavyokuwa unaendelea kufanya, ndipo mtaji unaongezeka kidogo kidogo, ndipo ujuzi unaongezeka, ndipo uwezo unaongezeka. Hivyo tuchukue mfano mmoja, critical example. Mtu anaweza kuwa na mpango wa kuwa mwandishi mzuri sana, either blog kwa kuchapisha publications. Nasema mimi ninapenda sana kuandishi. Sasa nahitaji nifungue, nianzishe blog ya kuchapisha makala mbalimbali, lakini nitaanza nitakapokuwa mwandishi mzuri au nitakapopata elimu kuhusu uandishi. Nitaanza kuchapisha makala nitakapojua uandishi vizuri, nitakapokuwa mwandishi mzuri, nitakapojua kuandika makala vizuri. Kwa hiyo anatulia, Kwamba ipo siku atapata ujuzi wa kuwa mwandishi mzuri wa blog, anatulia. Hiyo ni wrong approach, very wrong, very wrong. Lakini vipi angesema kwamba I say, hata kama sina ujuzi wa kuandika vizuri, ngoja nianze blog. Kwa nitakavyoendelea kuchapisha machapisho ndipo nitakuwa nafanya, ndivyo nitakuwa naendelea kujifunza, hatimaye nitakuwa mwandishi mzuri. Katika process ya kuendelea ndipo uwezo unaendelea kujengeka vizuri zaidi. Hili jambo muhimu sana na kulizingatia. Kwa hiyo general recommendation katika sheria hii nasema kwamba done is better than perfect, kwamba kufanya ni bora kuliko kushindwa kutafuta ukamilifu. Kwa unajua kuna watu wanashindwa kufeli eh? Kwamba ikitokea ikabuma nitaonekanaje, au ikionekana nikafeli itakuwaje? Ni mara mia ufanye kitu kifeli, lakini ulionyesha expression, ulionyesha commitment, ulionyesha nia ya kufanya kuliko kukaa tu eti uonekane mkamilifu kwamba you are perfect, right? Totally wrong. It's better what has been done than being perfect. Okay? Kwa hiyo pointi hii ni ya muhimu sana mtu kuifanyia kazi na kuifanya. You learn by doing, not waiting. You learn by doing, not waiting. This is a very general recommendation this law. Kwa katika hatua ya mafanikio tuikwepe sana hili wazo dogo la uongo. Asante sana kwa kuwa pamoja nami katika hii concept katika kitabu cha Diary of the CEO. Nitaendelea kuleta concepts nyingine nyingi, zipo nyingi sana katika kitabu hiki. Subscribe, tuende kwa pamoja katika analysis za vitabu vyetu ili tuendelee kukua kila siku. Thank you so much.